Shauri la mchezaji Jonas Gerald Mkude wa Simba limefika mbele yetu katika kamati, na mimi kama mwenyekiti nimekaa na wajumbe wanaohusika. Na jana Jumamosi tarehe 5 tumefanikiwa kusikiliza mashahidi mbalimbali wa upande unaolalamika ambayo ni utawala wa Simba, na tumepata mashahidi kama watatu hivi ambao ni benchi la ufundi ikiwa pamoja na baadhi ya wachezaji wenzake. Na kutokana na muda jana hatukufanikiwa kumaliza shauri hilo, na hasa ukizingatia kwamba mtuhumiwa tulimpa fursa kabisa ya kwamba awe hata na wakili, na kweli alikuja na wakili wake. Na kwa hiyo mawakili walikuwa wawili, upande wa kulalamika wa Simba na pia upande wa mtuhumiwa. Kwa hiyo tunatarajia kumalizia tu kazi iliyobaki sio kubwa, tutaimalizia siku ya Jumatatu kesho, na imani yetu ni kwamba mambo yakienda vizuri mpaka jioni saa 10 tunaweza kuwa katika nafasi ya kutoa hukumu ili kujua hatima ya mchezaji Jonas Gerald Mkude wa Simba. Kesho ndo anamalizia kabisa utetezi wake kesho, na unajua swala hili linaenda kwa weledi kweli kweli. Mambo ya Simba unajua ni weledi mtupu. Kwa hiyo ni weledi, kila mambo ya taratibu zinafuatwa, haki za binadamu, haki za mtuhumiwa anajulishwa, taratibu zote zile zinazohusu shughuli za mashtaka zinafuatwa bila kuacha hata kipengele kimoja. Kwa hiyo kwa kesho tunaamini kwamba mambo yote yatakuwa yameshakwisha.
Kwa maelezo hayo mwenyekiti, ni kwamba Mkude tayari alionekana na kesi ya kujibu dhidi ya waajiri wake.
Anachosema ni kwamba kesho, unajua katika mambo haya ni kwamba kuna mambo mengi ya kiufundi, lakini ninachotaka tu nikwambie, siwezi kusema kila kitu, ni kwamba kwa sababu isije kaathiri mustakabali wa shauri lenyewe. Kwa ufupi ni kwamba kesho atajitetea, atamaliza utetezi wake na baada ya hapo tutatoa hukumu. Kamati yangu ndio inaamua sasa. Siwezi kutoa maoni hayo saa hizi kwa sababu maoni hayo yanaweza yakaathiri mwenendo mzima wa shauri hilo, isipokuwa hata katika kesi zingine za kawaida za jinai kuna makosa ambayo watu wanarudia rudia, isipokuwa hayo yanasaidia katika kufikia maamuzi kwa shtaka la pili au la tatu ambalo limerudiwa.